Wabongo Ughaibuni.
Karibu ndugu msikilizaji katika makala inayoandaliwa na Wabongo Ughaibuni. Makala hii imetayarishwa na kuandikwa na Bwana Dr. Yahya Msangi. Ni uchambuzi wa mitandao ya kijamii ambao tutakuwa tukiwaletea mara kwa mara kufuatana na harakati na mchakato mzima wa uchaguzi. Makala hii ya leo imeandikwa na Dr. Yahya Msangi, ina kichwa cha habari kinachosema hebu tumwangalie shetani tena. Anasema hakuna misa au sala inaisha bila kulaani shetani. Hiyo ni kwa mujibu wa waumini wa dini zote. Je, anauliza, je, mgombea kanunuliwa nje? Hebu tuchambue kauli yake, kauli ya huyo mgombea ambaye inasema Amsterdam and others ni mawakili wangu wenye ofisi London na Washington. Bila shaka moja kwa moja utaelewa kwamba hapa anazungumziwa mgombea wa kiti cha urais kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Tundu Lissu. Hakika msaliti sawa na Yuda hawajui kujificha. All traitors have one common mistake, talking too much, alisema Winston Churchill. Msaliti mdomo humuasha na katika kuropoka huanika usaliti wake. Lissu ambaye sasa anajinasibu kuwa ana mawakili wa kimataifa na eti hataki mchezo, ni Lissu huyo huyo ambaye alizurura Marekani akiomba michango. Alidai hakuwa na fedha hadi Ubelgiji wakampatia bima ya matibabu japo sio raia wao. Na Lissu ni yule yule anayeona ufahari kuomba michango kwenye kampeni. Lissu ambaye ana uhaba wa fedha kiasi cha kutembeza bakuli ndio yule yule anayejitapa ana mawakili wa kimataifa. Je, swali la kujiuliza, je, ni nani anawalipa hao mawakili? Kama wanajitolea na wanategemea kupata nini katika kujitolea kwao? Je, wanampenda tu? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Hivi mawakili hawa anaodai wa kimataifa wanamsimamia kwenye shauri lipi? Je, Lissu anatuambia kina Kibatala na Jambole hawafai kuwa mawakili wake nchini Tanzania? Je, nchini Tanzania hakuona mawakili wowote hawamfai isipokuwa kina Amsterdam? Je, Lissu aliona nchi gani kampuni ya uwakili ya nchi nyingine inatumika eti kufuatilia uchaguzi? Ni mwanasiasa gani aliwahi kuingizwa Ikulu na kampuni ya mawakili ya nje? Hakika ingekuwa Urusi, China, Cuba na US, mtu huyu asingegombea. Mgombea urais anayekiri na kujitapa kuwa ana watu na taasisi za nje zinazomsimamia kwenye uchaguzi ni kituko na ni hatari sana. Tunapaswa kumuuliza shetani, je, atawalipaje hao watu wa nje? Najua alishadai ataweka madini rehani. Je, hayo ndiyo malipo waliokubaliana nao? Hilo ni swali ambalo anajiuliza Dr. Yahya Msangi katika makala yake. Mpaka wakati mwingine tena tutakapokuja na makala kama hizi. Huyu ni mtangazaji wako wa Wabongo Ughaibuni. Asante sana.